Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ukiona mtu mambo anayazungumza nje ya kikao, huyo sio mwana CCM. CCM oye! Mambo yetu yote yanaishia kwenye nini? Kwenye vikao. Hata kama kuna jambo unaliona limeenda tofauti, akulisemea sehemu sahihi ni kwenye vikao. Na sisi tumeona juzi kwenye baadhi ya mitandao viongozi wetu wanaenda kutukanana kwenye majukwaa, wanaenda kuwasema viongozi kwenye majukwaa. Huo sio utaratibu wa chama chetu. Chama chetu, kama kuna jambo unaona limeenda sivyo sahihi, njoo lisemee kwenye nini? Kwenye vikao. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa tunasema unapoona jambo lolote mwana CCM yoyote, sehemu sahihi ya kwenda kusemea ni kwenye vikao halali vya chama. Kwani kuna vikao vinavyotambulika, kuna kamati za siasa, kuna halmashauri kuu za CCM kwa ngazi yote. Twendeni tukayaseme mambo yetu kwenye vikao. Tuacheni mambo kuyasema kwenye mitandao. CCM oye! Mitandao hii ya kijamii itatuvuruga tukiitumia vibaya. Tuacheni wana CCM kutumia mitandao ya kijamii kuyasema mambo ya chama chetu. Mambo ya chama chetu yatasemwa kwenye vikao, na hasa vijana wenzangu. Imezuka mambo ya kuyapeleka mambo ya chama kwenye magrupu, kwenye mitandao, na inapelekea baadhi ya viongozi wa CCM kutafuta wananchi na vijana wengine kwenda kusema na kuwatukana viongozi wetu kwenye magrupu. Mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa, siungani na hao vijana, siungani na viongozi wa namna hiyo. Mambo ya chama chetu yatasema kwenye nini? Kwenye vikao. CCM oye! Wala hayatasemwa kwenye vijiwe. CCM oye! Tuacheni mambo ya chama kuyasema kwenye vijiwe. Mambo ya chama yatasemwa kwenye vikao. CCM oye! Kwa hiyo tunapotoka hapa, viongozi wenzangu, twendeni tukakijenge chama chetu. Twendeni tukakae vikao. Vikao vitakijenga chama chetu. Mnashuhudia viongozi wa kitaifa kila baada ya muda mfupi ni vikao. Viongozi wa mkoa wanakaa vikao. Hivyo tunawataka hata viongozi wa huku chini tukaeni vikao. CCM oye! Ni nani wa kwenda kuambia kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata yetu ameleta milioni 60 kwa ujenzi wa bweni kwa ajili ya wanafunzi wetu wa kidato cha sita? CCM oye! Inatakiwa tufanye ziara. Tukifanya ziara ya kutembelea hii miradi, tutapata fursa ya wanachama wetu wengi kuijua miradi na kwenda kuwaambia wananchi kwenye maeneo tunayotoka. CCM oye! Tuweke utaratibu. Mabalozi wetu wa CCM ndio wanaishi na wananchi walio wengi. Ni lini tunaweka nafasi Mheshimiwa Diwani wachukue mabalozi wapeleke kwenye miradi, wakirudi wataenda kuwaambia wananchi ambao wanaishi nao kwamba serikali ya CCM imeleta miradi hii na imefanya, na Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya. Mimi na nyie mashahidi ndugu zangu, huko nyuma tulikuwa hatuwezi kupata pesa milioni 500 kwa wakati mmoja kujenga shule. Ilikuwa tunavutana tuchangishane kuuza kuku, watu wauze mahindi, mananasi yauzwe sana ili upate mchango wa kwenda kuchangia shule ijengwe. Lakini kwa wakati huu Daktari Samia Suluhu Hassan analeta pesa. Tumeshuhudia hapa Mheshimiwa Diwani ametuambia milioni 450 zimeletwa, kituo cha afya kimejengwa Kakubilo. Kipo hakipo? Tunawaambia wananchi wetu, tusipowaambia watakuja wale waongo, na kwetu wapo. Na Mheshimiwa Diwani sema watakuja. Ndio maana unasema kwamba wanasema haujafanya kwa sababu hamsemi. Twendeni tukawaambie wananchi wetu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta milioni 450, kituo cha afya kimejengwa. CCM oye! Twendeni tukawaambie, twendeni tuwaambie wananchi. Mheshimiwa Diwani katuambia mbunge wetu kwenye senta zote kubwa kaleta taa, hata biashara zinafanyika usiku. CCM oye! Kwa tumekuja kuambia viongozi wetu wa CCM ili chama kiwe hai, twendeni tukafanye vikao, tukafanye ziara, tuwaambie wananchi wetu waendelee kukiamini chama chetu. Hakuna wakati ambao chama chetu kimejengwa na ilani imetekelezwa vilivyo kama kipindi hiki. Ni sisi wana CCM wenyewe kuamua kuyasema haya.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.